Badiliko lililofanyika kwao ni nini kimefanyika? Unajua watu wanabadilishwa, sio kwamba watu hawabadilishwi wengine, lakini kwa kutokuelewa badiliko lililofanyika kwangu, kwamba kuna kitu kimefanyika, shetani kumuondoa mtu na kumgeuza kwa wepesi na urahisi. Ni sawasawa na mtu, na nitatoa huo mfano kwa sababu mimi nimesikia kama watu walikuwa wanasema, watu wa zamani, kwamba zamani wakati wazungu wanakuja kule Shinyanga, I mean baada ya kugundua, si ni wazungu, yes ni wazungu, walipogundua kuna Shinyanga, si ndio kuna almasi, sijui ndio kuna nini kule. Walipogundua hilo, walikaa wakatafakari ni namna gani tutachukua hii almasi, kwa sababu waliwaona hao watu walioko hapo hawana taarifa ndani yao kwamba hiki kitu ni thamani. Kwa hiyo wakasema sisi tufanye hivi, tukawatengenezee gololi, tuwapakie hizo rangi. Si mnazijua gololi? Tukatengeneze gololi tuwapakie hizo rangi. Zile gololi ni nzuri sana. Hata sisi tulikuwa watoto tulikuwa tunazichezea sana. Yaani unachagua kabisa ile rangi, unasikia kama mendo unaimeza. Yaani unasikia kama vile sijui ndio nini. Lakini ni gololi tu, wala haina thamani yoyote. Na wakanunua, wakatengeneza zile gololi wakazileta. Kwa hiyo wakawa wanachukua almasi wanawapatia gololi. Wanachukua almasi wanawapatia gololi. Gololi manake waliwakuta wanatumia almasi, kama ni almasi, nafikiri ni almasi. Shinyanga ndo kuna almasi, mimi sijuagi hivyo vitu. Nafikiri Shinyanga ndo kuna, nyinyi watu nyinyi wa huko nini? Shinyanga ndo kuna almasi eh? Kwa hiyo niko sahihi. Kwa hiyo wakawa wanachukua hizo almasi ndio walikuwa wanachezea nazo bao wale wazee wa Kiswahili. Si ndio kweli nyinyi mnakaaga huko? Ni kweli? Asanteni sana. Ndio wanachezea ile, wanachezea, wakaangalia wakasema watu wajinga wa namna gani? Ndivyo shetani anavyotuona wajinga. Badiliko ambalo Bwana anakuwa amelifanya kwetu, wengi wetu tunakuwa hatulielewi. Na kwa sababu ya kutokuelewa, yani badiliko gani? Badiliko siku ya kuokoka kwangu kuna kitu kimefanyika ndani yangu. Sasa mimi nisipoelewa, kwa sababu sioni katika ulimwengu wa rohoni, sasa hiyo naona tu katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo ni rahisi sana shetani kuingia na kuiba, akaondoa kile, akakuwekea gololi. Kwa hiyo watu wengi tuliookoka leo tunaishi na gololi kwa sababu tunacheza nazo bao, tunaingia nazo kwenye maombi, yani tunaomba na Biblia imesema yote haya. Kuomba, tuomba vibaya, hiki kinafanyika hivi, hiki kinafanyika hivi. Zote hizo tunaita ndio nini? Ndio gololi ambazo tumebaki tunacheza nazo. Mtu amekukasirisha, unaenda kuingia kwenye maombi, unaomba kwa ajili yake. Sasa we ni mchawi. Sasa we ni mchawi tu. Huna tofauti na yule aliyevaa kaniki anayeroga. Yule anaroga kwa tunguli, wewe unaroga kwa kinywa. Uchawi uko wa aina nyingi sana. Uchawi uko wa mafundo, uchawi uko mweupe, uchawi uko mweusi, uchawi uko wa maneno, uchawi uko wa jicho, kutazama tu mtu anakuroga. Uchawi uko mwingi. Kwa hiyo uchawi sio lazima uje ukaone sijui njiwa ametupwa hapa madhabahu ndio useme kwamba umerogwa. Mtu anaweza akakaa akatazama hiyo madhabahu lakini ndani ananuia ni uchawi. Uko mwingi tu. Yaani natoa mifano. Kwa maana yake ndio nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba badiliko ambalo limefanyika kwetu sisi kupitia wokovu, tunaposhindwa kuelewa ni nini, yani tumepokea wokovu maana yake ni nini? Kwa sababu watu tumepokea wokovu tukafikiri tumepokea dini fulani. Kwa sababu mtu ameokolewa alafu anatoka kule alikokuwa anakuja huku, anafikiri wokovu ni kuhama kanisa, wokovu ni kuhama dini. Sasa kutokuelewa thamani ya kile ambacho nilichokipokea, ndio shetani anakuja tu anapakua ile toa nje, anakuwekea gololi. Unabaki kuishi na mfano wa wokovu, lakini sio wokovu halisi. Ndio maana unakuta kwamba kila kitu kitafanyika na mtu huyo ambacho hakistahili kufanyika kama mwana wa Mungu, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Lakini kila kitu kitafanyika kwa sababu sasa hivi anaishi na gololi. Na atapingana, atapingana, atapingana kwa sababu gololi rangi zake zinafanana na kile ambacho kilichukuliwa. Kwa sababu walichukua kitu kinachofanana na hicho ambacho wamekileta. Kwa sababu walikiona kile halisi kwanza, ndio wakaenda wakatengeneza fake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Badiliko. Hawa ni watu ambaye wanathamini. Kuthamini, huwezi kuthamini pasipo kutambua. Kwa manake mpaka ikafika wakati wa kuthamini walipopokea wokovu tambua. Na hata kama alipopokea wokovu katika ile stage ya utoto na nini, kuna tunayumba na tuliyumba, lakini inapofika wakati fulani Bwana anapokurejelea tena, maanake ana majira ya marejeleo. Bwana anaporejelea tena watu wake, alafu we bado tena huelewi, hapo ndio panakuwaga na shida. Lakini Bwana anapokuwa na majira yake, maanake huwa ana vipindi vyake vya mzunguko. Mzunguko unaenda unarudi, unafika hapo tena, unaenda unafika hapo tena, mpaka mzunguko wa mwisho ukifika, kama wewe haujaguswa, haujapitiwa, mpaka ukabadilishwa tena, basi jehanamu ni ya kwako. Kwa sababu usifikiri kwamba waliokwenda jehanamu Bwana hakusema, alikuwa na mzunguko, na ule mzunguko ulimfikia kila mtu, kila mtu, ili mtu asiwe na cha kujitetea. Huwezi kuwa na cha kujitetea kwa sababu yeye alifanya mzunguko wake. Na hata tutaona. Mungu atujalie kufika. Mimi nikisemaga hivi natamani hata iwe kesho. Tutaona, tutakutana na vitu ambavyo tunabaki mdomo wazi. Sasa tulipokuwa duniani tulitembea na mtazamo mwingine, lakini alafu hatukuthamini badiliko halisi kwenye maisha yetu. Badiliko litokanalo na mguso wake Yesu na sio kutamka tu. Badiliko linalotokana na mguso ambao sasa ndio mguso wa rohoni, kwamba mpaka nije nithamini, ina maana lazima niwe sasa nimetambua ulimwengu wa roho ambao niliokolewa, nilioingizwa ndani yake. Kama sijautambua siwezi. Kaini alikuwa kwenye ulimwengu wa roho wa giza, kwa sababu yeye mbegu ilikuwa ni ya shetani. Mungu anasema naye kabisa, anamwambia wewe, mbona hivi, mbona umekunjamana, mbona uko hivi? Kwani ukitenda mema hautapata kibali? Unajua ilikuwa ni swali very simple. Na hilo swali usifikiri liliulizwa Kaini. Mpaka leo swali hilo limebeba uhai kwetu sisi wanadamu ambaye hawajaokoka na sisi ambaye tumeokoka. Kila unapokwenda kufanya baya, kila unapojihusisha na baya, hiyo sauti iko hai. Kwani ukitenda mema hautapata kibali? Kaini alisikia hiyo sauti vizuri sana, lakini hakufa tena. Ndo akaenda akachochea kabisa gia kwa spidi, anamwambia ndugu yake twende uwanjani nikakamilisha haraka, msimcheleweshe hapa na maneno yasiyoeleweka. So vitu kama hivi, hawa kundi hili ambalo tunasema ndio maji yale ya Roho Mtakatifu yanakuwa yamefurika juu yao, ni watu ambao wanaheshimu badiliko, ni watu ambao wana maamuzi, wana maamuzi yao, na maamuzi yao huwezi kuwatoa labda kama yametoka kwa Bwana, lakini maamuzi, yani wanaradhi ulimwengu mzima ukae kinyume nao, watu wote wakae kinyume nao, lakini hawako tayari kuacha msimamo huo ambao wameufahamu. Na kwa sababu hiyo kinacholindwa pale ni nini? Yale maji. Ndio walipokuwa wako hapa wakawa wanatengeneza mazingira hayo kwao, ndio waliweza kupanda, yani maji yaliweza kupanda mpaka yalipowafunika kwa kuthamini badiliko halisi kwenye maisha yao, ama maisha yatokanayo maisha yao ya wokovu, ama maisha hayo ya badiliko yatokanayo na wokovu waliopokea, ndiyo yanayotunza yale maji yabakie kuwepo. Kama huwezi kuthamini, jamani, tutakuwa watu wa bla bla. Leo tutakuwa rangi nyeupe, kesho tutakuwa rangi blue, kesho kutwa tutakuwa orange, rangi ya cream, maana ushatoka kwenye nyeupe, madoa yashaingia, yashachafua nguo, tena sio nyeupe tena, imekuwa cream, imekuwa beige, mpaka imekuja kuanza kuwa rangi brown, mwisho haifai tena. Rangi inafanana na udongo sasa, rangi brown. Maana yake nini? Umerudi duniani 100%. Kwa kile ambacho kilikuwa kimebeba mng'ao Hakipo tena. Lakini sasa ukionekana wewe tokea rohoni mpaka mwilini, wafanana mwilini. Hiyo ndio maana yake. Rangi brown, rangi ya udongo, rangi ya ugoro. Manake ndani ni kuchafu, ni kubaya, kwa sababu ya kuto kuthamini badiliko ambalo limefanyika kwangu. Matokeo yake naishi kwenye uchafuzi wa nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu. Hawa ni hawa. Anasema kwenye Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 23. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 23 anasema, nianze 21 nitaanzia hapo. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu, tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlilosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Bali kitu ambacho walikipokea, kwa sababu mwanzoni anawaambia mlikuwa wachafu, mlikuwa mmefarakanishwa na adui, na Bwana, mmefarakanishwa na Bwana. Adui akawa amechukua hatamu kwa matendo yenu, mkawa matendo yenu mabaya, lakini Bwana akaja akawapatanisha na nafsi yake kupitia neno lake ambalo mimi Paulo mhudumu ndio nilitumwa kwenu, nikaja nikawapatanisha. Sasa muishi katika tumaini hilo, yani muwe imara, msigeuzwe, msikubali kugeuzwa juu ya msingi, msikubali kugeuzwa katika kile ambacho mmekipokea, msikubali kugeuzwa katika ule ufahamu ambao Bwana ameuweka ndani yenu, bali muishi na mukae mkitumainia hilo ambalo mmelisikia, ambalo nimelileta kwenu mimi. Sasa hawa ndio hawa ambao ni watu wasioyumbishwa. Leo yuko pale, leo kuna hiki, kesho kutwa kuna kile, kesho kutwa kuna kile, huwa hawayumbishi. Kwa hiyo hawa ni kundi, ni kundi hilo, lakini ni namba 4. Namba 5. Namba 5 ni watu ambao wamekubali kuishi kwenye uhalisia. Wamekubali kuishi kwenye uhalisia uliobeba ukweli. Wamekubali kuishi kwenye uhalisia uliobeba ukweli, kwa maana kile ambacho ndio kweli wao wanakithamini. Wamekubali kuishi kwenye uhalisia huo ambao umebeba ukweli, kwa maana kile ambacho ndiyo kweli wao wamekithamini, hata kama kinamgharimu, lakini anasema. Siku moja laptop yangu ikawa imepasuka kioo, na nilikuwa nina kazi za kufanya ambazo nisingeweza kunini, alafu sina pesa ya kwenda kuweka kioo chengine. Nikahangaika, we nachukua kompyuta hii na ambayo huwezi kufanyia kazi mpaka waya hii, nataka kuunganisha na laptop, maana kazi ziko ndani ya laptop na kioo kimepasuka. Sasa natafuta namna gani kazi hizo zilizoko humo ndani nizifanyie kazi, lakini kwa namna nyingine. Beba makompyuta kwenda nao kwa fundi. Nielekezeni hapa nafanyaje? Wananiambia chumba, mimi niko na hii kazi. Nikarudi nikasema inaonekana sehemu ndogo.
Nikareduce, yani kuna mahali unapunguza ile page mpaka ikabaki kidogo, nikaona naweza kufanyia. Kaka amekaa katikati, maandishi madogo, lakini nikasema nitaenda hivyo hivyo. Ilikuwa imepasukia huku pembeni hivi. Si nikaenda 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 mwishowe. Sasa binti yangu siku hiyo akanipigia simu akasema nakuja. Nikasema karibu. Sasa nikawa nimekaa mezani nafanya kazi zangu, nafanya kazi zangu, nafanya kazi zangu. Akanipigia simu. Na kueleza kitu ambacho kuna namna Mungu huwa anafanyaga vitu ukikaa katika misingi hii. Ndio akanipigia akaniambia, "Eh mama, kwani njia si tumepita sasa, mbona tunaenda sana huko? Wamekuja wanaenda sasa wanaenda." Ilikuwa ni usiku. Nikasema wewe unapotea kweli. Mmeshafika nini Aga Khan? Ajui hata kama ashapita, sio walikuwa speed ama nini. Nikasema sasa rudini. Rudi mpaka Aga Khan msimame hapo, mimi nakuja kuwafuata. Kwa hiyo mimi nikaacha laptop vile vile ikiwa iko on, imepasuka inaonekana wazi, yani iko on. Ikatoka mimi nikamwambia fungulieni gari, nikachukua. Nikifika njiani hapo naenda, kumbe wao wamerudi, wamefika pale, ndio wanaona ule mnara wa Vodacom, ndio wakaingia, wanasema mama usije tena. Nikasema mimi nishakuja, niko njiani. Basi tukawa tumeongoza. Sasa ile tunafika sasa nyumbani, ndio anakutana na laptop imekaa hapo. Nafikiri sijui kama unanielewa mpaka sasa. Unakutana na laptop imekaa hapo imepasuka. Yeye akaa amekaa hapo kwenye meza. Akasema mama, laptop yako imepasuka. Nikamwambia yani inanitesa kama yani tena siku hiyo hiyo yani hapo ikazima. Sio kwamba imezima, ikaacha na peji yangu ikafutika, ikabaki inaonekana tu kama ile nini blackboard tunayotumiaga hapa ya darasa, ikabaki nyeupe tu. Nikasema ni kitu gani hiki? Nikawasha tena, inawaka kidogo, haiwaki. Ikawa spana mkononi saa hiyo hiyo. Nimekaa nayo hivi mpaka nazima, nafanya hivi inawaka. Nafanya kidogo imezima, nafanya hivi inawaka. Akaniangalia. Akaniambia mama, naona unahitaji laptop. Nikasema ni kweli kwa sababu kazi nilizonazo. Na hii sasa ndio sasa hata sielewi nafanya nini. Na bado naendelea maana nilikuwa nina kazi. Nafanya hivi, naandika maneno matatu ishazima. Maneno mawili ishazima. Kwa hiyo nikabaki hivyo kwa sababu nina kipande nilikuwa nataka silali siku hiyo mpaka nimekimaliza. Kama kawaida yangu ninavyosema. Kwa hiyo nikaenda hivyo nikaenda hivyo nikaenda mpaka saa 7 ya usiku ndio nikamaliza. Mimi nikaenda nikalala. Kesho yake ndio ananiambia nakupa ofa ya laptop. Nikasema haleluya. Haya, akaniambia nitakupa mwisho wa mwezi nitakununulia. Nikasema sawa, asante. Sasa najiuliza nitakaaje hivi mpaka mwisho wa mwezi? Na hii ishagoma. Usiku ananiambia ngoja kwanza, ngoja sijui anaongea mambo yake mwenyewe, anaongea sijui nani yule kijana kule ofisini tulimtumia, kuna ngoja ni tumemtuma Dodoma. Wacha nikutumie hiyo hela sasa hivi ukanunua mwenyewe. Nikasema asante Yesu. Akanitumia akasema mimi nakupa 500,000 ukanunue laptop. Sijafika mahali ninapotaka kupazungumzia. Nikasema nashukuru Mungu akubariki. Akatuma hela kwenye simu yangu. Sasa nawaza, ilikuwa ni wiki niko darasani wakati huo. Nikasema sasa ina maana sitafanya kazi mpaka darasa liishe ndio niende Kariakoo. Maana siwezi. Nikasema pote ile ambayo nitaenda siku ya Jumamosi ndio nikaa nimeipangia hivyo. No, nikasema nitaenda Jumapili. No, Jumatatu. Lakini Jumamosi ilikuwa tayari nilikuwa nishapanga program zingine. Ni baadaye kesho yake nikasikia tu Roho Mungu ananiambia kanunue kioo. Katafute kioo cha hii laptop. Nikampigia fundi wangu. Ndio nikamwambia we laptop yangu imepasuka hivi na hivi na hivi, naomba nilete uiangalie kioo, munitafutie kioo. Nikampa mtu wa bodaboda huyo akaipeleka. Akasa yeye akauliza kule Kariakoo, akaambiwa 150,000. Nikaambiwa lipia hiyo. Nikalipia hiyo. Wakaifunga wakaniletea laptop ikawa nzima sasa. Kwa hiyo 500,000 zimebaki laki ngapi? 350,000. Ukitoa fungu la 10 zimebaki 300,000. Sawa. Sasa nikawa na tafakari. Nikasema okay, kwa sababu nilipewa hela kwa ajili ya kununua laptop, hata kama hii kioo kimewekwa, lazima ninunue laptop. Na nielewa nasema nini sasa? Lazima laptop ninunue. Shida yangu imeisha, lakini lazima ninunue ile laptop kwa sababu pesa ikutolewa. Siwezi kusema kwamba sinishaweka kioo kwa hizi 300,000 sasa wacha nikafanye mambo mengine. Kasema hapana, lazima. Nikasema sasa hapa kwa sababu aliniambia laptop utapata 400,000, 450,000 hapo, hiyo nyingine. Nikasema basi ngoja nione nitafanyaje. Nikasema hizi pesa acha nikaziweke nisahau kama ziko. Alafu Nikusanye nijazie katika kile ambacho kitakuwa kinahitajika, ninunue laptop. Siku akija tena huku nyumbani ama akiniuliza, nimwambie nimenunua. Maana amenipa ninunue laptop, alafu nisiponunua naanza kumweleza story. Kesho kutwa huo mlango utafunga. Ndio tunasema hawa ni watu gani? Waliokubali kuishi, wamekubali kuishi uhalisia. Sasa nilipoweka ile kweli, nikaweka ile hela huko bila kujua, siku inakuja, nimeenda sasa, nimefanya mambo mengine mengine, kumbe kulipatikana hela hapo katikati. Mimi mambo yanakuwa mengi, alafu saa nyingine unaweka hela unasahau. Nasema hebu ngoja, nikaona laptop kwenye huku, nimeingia. Mimi sio mwingiaji huko, sio Instagram wala wapi. Huwa nikiingia kunakuwa na kusudi. Na nasikia tu ingia Instagram. Sasa Instagram na nakutafuta nini? Kuingia tu kitu kinajitokeza, mtu kakaa hapo na laptop kampuni wanatangaza laptop. Wakati nikaisikiliza kwa vile vigezo ambavyo walitangaza pale, nikasema hii mbona itanifaa mimi kwa kazi zangu. Sasa kwa pesa aliyoizungumza nikaangalia pale nikaona 300,000. Wanaweza kusema wamepunguza bei, wako kwenye ofa. Kutoka kwenye ile bei halisi mpaka 370,000. Nikasema 370,000. Mimi si ndo nina 300,000 hapa. Si 70,000 mimi najazia. Sasa nimeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa hiyo Mungu alikuwa amekusudia akijua anakwenda kunipa laptop lakini kwa bei ya chini. Ndio akasema tengeneza hii kwanza watu kuitumia mpaka itakapofika wakati nitakapokuletea kile ambacho ndio utaenda kukipata. Kwa hiyo laptop hiyo kama imepatikana, kuna mtu anaona anasema nini? Lakini kwa nini ilipatikana? Ilipatikana kwa sababu nilidhamiria ndani yangu kufanya kile ambacho pesa hiyo ilitolewa kwa ajili hiyo. Kwamba sio kwamba kwa sababu nishaweka kioo, ndio maana nikaeleza hiyo historia. Kwa sababu nishaweka kioo, shida yangu silikuwa ni laptop. Na laptop nishaipata, kioo kipo, kazi mimi naendelea na kazi na muda unaenda. Je, nahitaji tena laptop? Jibu ni hapana, ukienda katika hali ya kibinadamu. Kwa hiyo kama pesa zilikuwa ni za kwangu mwenyewe, ningesema sinunui laptop sasa hivi. Lakini kwa sababu aliyetoa alitoa kwa ajili hiyo, ina maana lazima mimi niuishi uhalisia huo. Nifanye hicho. Na mtu anaelewa nasema nini? Nifanye hicho ambacho kwa kusudi hilo ndio Mungu alimtuma atoe pesa. Sio kwamba alitoa tu. Sasa kuna wakati tunaweza tukajikuta kwamba tuna mtu amekupa kitu, alafu wewe ukafikiri kwa sababu kishaingia mikononi mwako una uhuru wa kufanya unavyotaka, bado unadaiwa katika ule uhalisia. Uhalisia maanake ni kwa nini ulipokea hichi? Kwa nini ulipokea hichi? Na uhalisia tunaozungumza pia wa kuishi wokovu. Kwa nini niliupokea wokovu? Wokovu umebeba uhalisia wake wa maisha. Na ule uhalisia wa maisha natakiwa ni uishi. Sasa mimi kuishi uhalisia wa maisha ndio utatokana na yale nitakayokuwa nayafanya, mfano wa huo niliotoa kwenu. Nimetoa huo mfano sio kwa sababu nilipewa laptop. Nimetoa huo mfano kwa sababu ya kutaka kusema kulikuwa na shida hii na nilikuwa na uhitaji huu. Lakini mimi sikuwa na uhitaji wa kununua laptop mpya. Mimi nilikuwa natafuta pesa ya kununua, ya kuweka kioo. Sababu laptop mpya nilijua siwezi kuinunua kwa wakati huo na sikuwa na wazi kwa sababu laptop yenyewe ilikuwa bado ni nzima. Ni kioo tu. Na nilijua kioo nitakipata kuanzia 100,000 hapo hiyo mpaka 150,000. Kasema nitatafuta hiyo hela. Lakini kwa nini Mungu? Maana unaweza ukafikiria kwamba ni mtoto alinipa, lakini kumbe kilikuwa ni kipimo changu cha upimo, uaminifu wa uhalisia wa maisha yangu ya wokovu. Kwamba pamoja na kwamba huyu ni mtoto ndio amekupa. Niliwaambiaga wakati fulani nafikiri darasani ama nini, nikasema kuna wakati nilikuwa nafanya vitu najua kwamba si watoto, si watoto. Lakini Mungu akaja akasema hata kama ni watoto huna haki na ukuwa na haki. Pesa ni zao. Nakuta wakati mwingine mtoto anatuma hela sijui nifanyie, wana mambo yao wenyewe. Na mama naomba uniendee mahali fulani, kanilipie hela hivi na hivi na hivi. Hajaniambia hela ikibaki chukua. Ama ananiambia nenda hela nauli hiyo na hivi na hivi na hivi. Ne. Sasa kinachobaki nauli nimeshaenda.
Nimeshapeleka hizo pesa ama nimeshachukua nilichotakiwa, nimerudi, kumebaki 30,000. Na natoa mathalan. Hiyo 30 ndio kipimo changu sasa. Je, nitamjulisha aliyenipa ile hela? Ama mimi nitasema tu kwamba si kazi nishafanya jamani, na aliniambia nakupa na nauli. Sasa nauli, kwani alinipa hela zote kwamba ndio nauli? Hapana. Lazima nimjulishe, itoke kwenye kinywa chake, mama tumia. Sasa mimi zamani sasa nilikuwa najua si watoto, si watoto, si watoto. Siku Mungu alinifurikia nika nini? Nilirudi nikawaomba msamaha, nikasema nishakulaga pesa zenu bila idhini yenu. Wakati mkinituma hiki, wakati mkifanya hivi, wakati kwa sababu mlikuwa mjaniambia hata kama ni 5,000 ilibaki, nilipashwa kuirudisha. Kwa yule mvulana kaa anasema mama, it's okay. Nikasema usiseme it's okay, wewe nisamee, sema nimekusamee mama, kama unanisamee, kama unisamee useme. Hiyo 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 haujasema neno. Ikabidi kila mmoja akatamka msamaha wake. Na nasema habari ya miaka mingi imepita hiyo sasa. Nikajifunzia wakati huo. Ndio ilipokuja hiyo ya laptop, nikawa na uishi huo uhalisia, kwa sababu tayari nilishakutana na hilo somo. Na mtu anaelewa. Wewe unaweza ukaona kwamba umepewa kitu kingi, lakini kile kidogo kilichobaki ndio kipimo chako. Ndio unapimwa nacho. Sio kile kingi, ni kile kidogo kilichobaki. Akanielekeza yeye kaweke kioo. Ambapo nitasema kibinadamu ningesema huyu si Mungu. Kwa nini Mungu anipe laptop alafu ananiambia tena nikaweke kioo? Lakini mwenyewe yuko kazini. Anapima nini? Kipimo cha uhalisia. Tulisema nini kwenye somo? Akasema yule mzee, yule mtu anayeonekana kwamba ana kipimo, anapimaga maji yamefika wapi. Ndio vipimo vyake anapimaga hivyo. Sasa hawa ambaye maji yamewafurikia, yamewafunika mpaka kule juu, wanauishi uhalisia. Hata kama ni shilingi moja imebaki, atarudisha. Labda ipotee. Na kama itapotea, atakwambia, jamani, niliweka kwenye pochi wala siioni, nitakulipa. Ama kama ni vipi atakwambia, jamani, nitakulipa. Ama niliitumia kwa bahati mbaya, mimi nilisahau, nikafikiri hela ni za kwangu, nikatumia, naomba nisamee. Hilo lazima uliseme. Alafu nitakurudishia. Sasa yeye ndo atoe kauli yake, aseme ni achana na hiyo, nimeshakusamehe. Then uko huru, umefunguliwa. Lakini kama hajatoa tamko lake, huwezi kubeba uhalali wewe. Kibeba uhalali huo hauishi uhalisia wa wokovu. Bado nakuwa kwenye kundi la wanyang'anyi, majambazi, waizi, wadokozi, niko huko kwenye kundi hili. Kuna mtu anaelewa anasema? So nimetoa mfano kutaka kusema cha kuishi uhalisia. Wanauishi, yani wamekubali kuishi uhalisia uliobeba ukweli. Yaani hawa watu ndio wale ambao tunaosema ni waaminifu wa kuaminika. Kwamba hiyo sasa inajengeka ndani. Wewe unafikiri kwa nini kanisa hakuna mtu anaamini? Hata mimi siwaamini watu waliookoka siku hizi. Nasemaga ukweli. Siwaamini kwa sababu ya hawaishi huu uhalisia wa wokovu. Nasema kabisa mtu anaweza akawa chochote saa yoyote. Mtu atakuja kanisani atasema kwamba mimi nitakuwa pamoja na nyinyi bila nini. Ni jana sio juzi tulikuwa tunaongea na Nehemia. Nehemia anaambia habari za mtu fulani. Asema sisi alisema atakuwa na sisi. Nikasema na wewe unasikiliza hayo na nini? Akiwepo ndio uelewe yupo. Kama hayupo alisema huyo sio wa kwenu. Usiweke mtu kwenye hesabu. Ndio mwisho wa kwisho utaumia. Watu wamezoea, wanasemaga uongo na wamehalalisha uongo wao. Kwa hiyo wewe muone mtu ndipo sasa uweze kusema hiyo. Sasa hivi kanisa haliishi kwenye uhalisia huu wa ukweli. Na hii ni dhambi. Haya ni makosa mengi sana ambayo tunayafanya, lakini tunapokuwa tumefika kwenye hiyo hatua ndio utaona mtu anaishi hivyo bila kushurutishwa, bila kulazimishwa. Yani inakaa anatambua, anaelewa. Anaelewa hichi hakinihusu, hichi si changu. Mimi siwezi kutumia hiki. Kwa hiyo siwezi. Niliwapaga ushuhuda nikasema chana za mpaka leo iko hapo nyumbani na wasubiri, sijaigusa. Sijui ni darasani ndio niliwashuhudia. Walikuja wakasahau, mimi nilihisi ni wao kwa sababu hakuna mtu alikuja hapo nyumbani. Lakini walipoondoka nikaona kuna chana ambaye haifanani hapo. Nikaichukua nikaiweka. Mara chana yangu siioni kwa. Nikawaza nikasema, acha nichukue ni chana. Yaani ile nashika tu. Nasikia sio ya kwako. Kairudisha. Imekaa ina miezi kadhaa. Imekaa hapo mahali nawekaga sijui mafuta na nini na nini.
Sijaigusa. Niliitoa nikaipiga picha, nikamtumia baba. Sasa wasichana wenyewe wako boarding mpaka watoke huko shuleni warudi. Kamwambia waulize watoto wako kama hii chana ni ya kwao. Kama sio ya kwao mtakuja kuiona kwenye sadaka. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwamba nitaipeleka kanisani sasa iende kasaidie watu wengine. Yaani inakuwa sio mali yangu, nimeipeleka kwa Mungu. Lakini sio mimi kuitumia. Sio kama naeleweka. Ni kipengele muhimu sana ambacho ndani ya kanisa kimekosekana. Watu tunajidanganya, lakini kuishi uhalisia uliobeba ukweli ni muhimu na ni lazima. Hata kama ni nani, hata kama ni nini. Jamani, hata kama ni nani, hata kama ni nini. Ni mume na mke, mko mwili mmoja, lakini bado kuwa mwili mmoja manake kiungo hicho kinatakiwa kifahamu. Sio kwamba utafanya tu. Ndio maana katika wewe kama mwili, ugonga kidole chako mpaka kwenye utosi wa kichwa, utaelewa kwamba kidole ule uchungu ulioko kwenye kidole hautausikilia kwenye kidole, utausikilia mahali kwengine, kwa sababu ni system inafanya kazi. Kwa hiyo kama hata nimetoa mfano kutaka kusema kwamba ni mume na mke, nimetoa watoto na mimi, kuna ndugu, kuna nini, lakini ni mume na mke. Usiseme kwamba si nimechukua. No, niliwaambia nimetulirudisha pesa, mtu alitoa mchango, lakini kuja kugundua tu kwamba pesa hiyo haikutoka kwa idhini ya mume wake, tulirudisha. Uone mlango wa shetani mkubwa sana. Na milango mingi ya shetani inapatikana kwa sababu ya sisi kutokuishi uhalisia wa ukweli. Milango inakuwa iko wazi, alafu tunamtafuta mchawi. Kumbe sisi wenyewe ndio ambao tumetengeneza mazingira hayo. Kwa hiyo wamekubali kujikabidhi na kujiachilia kwake bila tashwishi yoyote. Yaani bila tashwishi yoyote wanayafurahia maisha hayo. Yaani kuishi kwenye ukweli huo kwao wanaona ni burudani. Kama jinsi mtu anavyokunywa soda anasikia furaha. Kwa hiyo anapoona ametenda hiyo kweli, ameifanya kwa namna hiyo, anasikia furaha kwa sababu ni sehemu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunatakiwa tuwe hivyo kwa sababu kundi hili la namba 4 ndivyo wanavyokuaga na ndio maisha. Sasa tunataka tuweze kuyaishi hayo. Sasa neema Mungu itoshe. Maana tutafika hapo kweli kwenye maombi, Mungu atatusaidia. Tunaweza tukafika. Kwa hiyo kundi hilo wanakuwa ndio hao. Lakini pia ni watu ambao wanaishi nuruni, ndio nitamaliza kwenye hii. Ni watu wanaoishi nuruni, wamekubali kuishi kwenye nuru. Wamekubali kuishi na kufunikwa na nuru. Wamekubali kuishi nuruni. Na kuishi nuruni, kuishi kwao nuruni ndio kunawawezesha wao sasa kufanikisha hayo ambayo yanatoka kwake Roho Mtakatifu. Kwa maana katika yale maji mengi, yale yaliyoko mule ndani, ndio wanakuwa sehemu ya hayo. Wanakuwa sehemu ya hayo. Kinyume na hapo, kuna magumu ambayo tumekuwa tukiyaona, tukiyapitia, yakitugusa maisha yetu, na sisi tukiishi katika hayo bila kujua kwamba kwa nini inakuwa hivyo. Nikisema magumu ni kwa sababu kuna mambo yanakuja kuonekana kwamba hayawezekaniki. Hata tunapojaribu bado yanakuwa hayawezekaniki, kwa sababu kile ambacho kingesababisha yawezekane sisi hatukiishi. Isaya 58, Isaya 58, Isaya 58. Nitasoma mstari wa pili, endelea. Anasema, nitaanza tu mstari wa kwanza kuleta maana. Piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, ambayo ndio tunataka kulisema sasa. Uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Makosa ni yale tunayoyafanya. Tunafanya mambo yanatufanya tuhesabiwe kuwa wakosaji.
Na kwa makosa hayo ndio yanatuingiza sisi kuwa wenye dhambi, yanatuingiza sisi kwenye hatua ya kuhesabika kuwa wenye dhambi. Kwa hiyo anasema mstari wa pili, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu. Sasa hapa tunaona hupenda kujua njia zangu kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Haya ni mazingira ambayo yanayoonekana kwetu tukiwa nayo, ama kwa kanisa, kwa watu ambao hawajaweza kukaa na kutunza ama kufikia hii hatua ambayo tunaisema ya mafuriko haya, yani kukaa kwenye mafuriko na wakasama, yani wakadumu. Hilo ndio neno sahihi, kudumu hapo inakuwa ni ngumu, kwa sababu kutokana na yale ambayo yaliyoko na sisi ndiyo yanatufanya tunamtafuta kila siku, kwa sababu tunapenda kujua vitu vyake, njia zake, habari zake na kumjua yeye. Tunataka kujua kama vile, unajua neno kama vile ina maana tayari limebeba dosari, kwa sababu kuna dosari hapo, kumbe sivyo, maana yake ndio hiyo, kama vile, lakini kumbe sivyo. Kwa hiyo anasema kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki. Hutaka kwangu amri za haki. Sasa kwa kutaka kwake amri za haki ni kwamba twaitaka haki ya Mungu iweze kuonekana na kutenda kazi kwetu, lakini kumbe hatustahili haki hiyo. Ndio anasema kama vile. Lakini sasa kwa sababu mko hivi, ndio maana hicho mnachokitafuta inakuwa ngumu nyinyi kukipata. Anasema hufurahi kumkaribia Mungu. Lakini mstari wa 3 ndio anasema husema, mbona tumefunga lakini huoni? Huyo mtu ameomba, mwisho amesema anafunga, lakini kama vile Mungu haoni, asikii. Mbona huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa. Ana majibu hayo. Kitu mnachosema kwamba mimi sioni, siwatazami, siwajibu, sisemi, sifanyi nini, ni kwa sababu mnapofunga na kuomba mnatafuta vitu vyenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea. Siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu ya kuisikizisha sauti yenu juu, yani kuisikizisha sauti yao, yani kwa ajili yake hatufungi. Anasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio namna hii? Sasa anataka kuelezea saumu aliyo ni nini, aliyochagua ni, kwa sababu hii tunajionyesha kwa nje, kwa matendo ya nje kwamba tunafunga na kuomba, kwamba kwa yale yanayoonekana kwamba ndio tusikilizwe, lakini hatusikilizwi kwa sababu ndani yetu Hakuko sawa. Na ndo anasema hapa kwamba katika hicho tunachoomba bado kimebeba nia isiyo sawa na yeye. Kwa hiyo anasema hapa, yeye anasema, je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Anasema, je, saumu niliyochagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche. Ameeleza vitu vingi sana. Asema mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu itakutangulia mara. So itatokea mara na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongeza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kutia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemu ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi. Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia ya kukalia. Utamaliza mwenyewe kusoma huko kwengine kwa sababu muda unanikatalia. Lakini anachozungumza hapa, anazungumza ya kwamba kukaa nuruni manake maisha yako yawe wazi na masafi, ndio kukaa nuruni. Kelele nyingi ambazo anasema hapa, mmeomba alafu mnauliza kwani wewe Mungu usikii? Mbona tumeomba? Mbona tumesema? Sasa ameeleza kwa nini asikii. Kwa sababu anatutaka tukae nuruni. Anataka maisha yetu yakae nuruni. Kwa maana yeye anapokaa kule mbinguni akimulika ndani moyo, sio akimulika kuona maombi yangu, sio kwa anaposikia maneno anayosema kwenye maombi, bali anapomulika jicho lake linalokimbia kimbia, kama ninavyosema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, kwamba jicho lake linakimbia, macho yake yanakimbia kimbia yakimtafuta mtu ambaye ni mwelekevu nyingine, ni mwelekevu wa moyo. Naomba microphone nyingine. Ni mwelekevu wa moyo. Kwa hiyo kwa mtu huyo ndiye Mungu. Sasa wewe hata ukiomba tena, hapo amesema, na mimi haya nahubiriki kila siku, anasema wewe omba kwa ajili ya wenye shida, omba kwa ajili ya wenye dhambi. Anasema kwamba wewe saumu ninayoitaka mimi ni ile nayoiwasha. Saumu anayoitaka yeye ni ile ambayo inawapa watu wenye shida chakula na inawavua wenye dhambi kwenye dhambi kuwaleta kwake, wedha kwa kutoa kwako ama kwa kuomba kwako. Sasa pale anasema maombi yenu ni kwa ajili ya kushindana, kwa sababu mna haja za mioyo yenu, ndio mwataka mimi niwafanyie, lakini bado kuna vitu mnavyotakiwa kuvifanya, lakini kwa sababu mmeshindwa kukaa nuruni, ndio maana wamsengenya mtu mwingine, wamfanyie mtu mwingine vibaya, alafu waja kwangu wataka uombe mimi nisikie. Acha hayo kwanza, ufanye yale nayo yataka uyafanye. Ndipo hapo anaposema utakapopaza sauti yako kwangu mimi nitasikia. Na sio kwamba nitasikia tu, ameeleza yale mambo mazuri tu ambayo yatafanyika hapo, ambayo yasiyohitaji maombi. Anasema wewe, na huu mstari ngoja niurudie, maana nilisema nitausoma mara mbili.
Anasema hivi, mstari wa 12, anasema na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utaiinua misingi ya vizazi vingi. Kwa manake wewe uliyekubali kutembea hivyo, itaanzia kwako, itapita kwa watoto wako, itaenda kwa watoto wa watoto wako, itaenda kwa watoto wa watoto wa watoto wako, kwa sababu ni kizazi unakiinua cha kumcha Mungu, ni kizazi unakiinua cha kuishi mbele za Mungu, ni kizazi unakiinua kwa sababu ya yale ambayo unayoyafanya. Ndio anasema hapo, wewe ndio utakiinua kizazi. Na watainuka watu watatengeneza boma. Wewe utakuwa unatengeneza boma, lakini watu watainuka watajenga yale mambo ambayo yaliyokuwa yameharibika. Hayo ambayo unaosema kwamba naomba Mungu mbona usikii, atawainua watu watakaofanya. Maanake watu wapo, sio yeye atatoka. Usinipigie kelele mimi ukiniambia kwamba mbona sijafanya, mbona sijafanya. Ninao watu wangu duniani ambao ni watendakazi wangu. Kuna niliowapa pesa, kuna niliowapa mali, kuna niliowapa hekima, kuna niliowapa ujuzi. Hawa wote ni watendakazi wangu. Kwa hiyo katika maombi yako kwangu, mimi nina watendakazi wangu duniani ambao watasimama wakujengee hicho unachotaka, wakufanyie hicho unachotaka. Nitawaelekeza, nitakuconnect, nitakuunganisha na wao. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Lakini katika hali hii ambayo tuko nayo ni ngumu. Sasa anasema tukae nuruni. Na tunapokaa nuruni ndipo tutakaa katika ule mtazamo na sura yake na mahali pake. Tusipokaa nuruni, nimalizie kwa kusema haya. Kuna watu wawili tutakutana nao. Watu wa aina mbili, sio watu wawili, watu wa aina mbili tutakutana nao katika maisha yetu. Na hao ndio ambao tumekuwa tunakutana nao. Kanisa linakutana na watu wa aina hii kwa sababu ya kushindwa hiki ambacho tunachosema. Lakini tunataka tutaomba, tumwambie Bwana awe sehemu ya maisha yetu. Mtu wa kwanza utakayekutana naye ni nabii wa shetani. Kwa maana mtumishi, msiseme nabii, maana yake mtaenda huko. Mtumishi wa shetani, hilo ndio neno sahihi. Utakutana na mtumishi wa shetani. Tumesema yeye ana watumishi wake. Amen. Ana watumishi wake ambao atawatuma na kuwaelekeza kwako ili waweze kukupa haja ya moyo wako kulingana na hitaji lako ambalo ulikuwa unauliza. Lakini kama hukai nuruni, utakutana na mtumishi wa shetani. Katika kilio cha uhitaji wako utakutana na mtumishi wa shetani, ndio atakayekupa. Na atakapokupa utasema ni Mungu, lakini si Mungu. Alafu ndio utakuta baadaye ndio utakuja kuelewa kwamba alikuwa ni Mungu ama si Mungu. Kwa sababu kama ulikuwa huko umeshuka huko kwenye maji ya hapa, utajikuta unaendelea ukishuka chini. Mwisho utajikuta hata yale maji ya Roho Mtakatifu hata kwenye kiwiko hayako. Ndio wale unakuta ni wa duniani sasa, wokovu ambao haufai. Huyo ni mtumishi wa kwanza ambaye utakutana naye, mtumishi wa shetani. Mtumishi huyu wa shetani nimwelezee kidogo kama dakika moja. Mtumishi wa shetani, kwa sababu nimeandika nitaisoma tu. Mtumishi wa shetani ni mtumishi ambaye anaona na anatenda kazi katika ulimwengu wa roho wa shetani. Ndio maana anaitwa mtumishi wa shetani. Anaona na anaona. Kwa hiyo ukikutana na mtumishi wa namna hiyo, ataiona shida yako hiyo hiyo ambayo ulikuwa unamlilia nayo Mungu. Na wewe ndio utasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Si mnajuaga hivyo? Ni mtumishi wa Mungu mpaka ameona ninachohangaikia ni nini. Ameona. Yeye kwa sababu ameunganika kwenye ulimwengu huo wa ufalme wa shetani, ataona, ila si kwa jicho la Mungu, ili atoe majibu yasiyotokana na Mungu. Kwa hiyo huyu ni mtumishi ambaye utakutana naye, utaonana naye na utamwona ndio msaada kwako. Ni mtumishi ambaye kwa sababu mimi siko sawa na Mungu, sijakaa vizuri na Mungu kama tulivyojifunza, ina maana kwamba yeye ndio hupata nafasi kama mtumishi wa shetani, anaipata hiyo nafasi ya kufanya na kuniunganisha na ufalme wa giza kupitia yale atakayoyafanya Na mimi nikaona ni Mungu amefanya. Hivi ndivyo ambavyo kanisa limeunganishwa na kuzimu bila kujua. Hawa wako wengi ambao wanaunganisha, ni watumishi wanaotenda kazi na wanaunganisha watu. Huyu anakuunganisha na ufalme wa rohoni wa shetani. Mwingine unakuta ni mtumishi ambaye yeye alienda akajiunganisha huko akiwa na sababu zake, anatafuta mali, ametafuta nguvu, tafuta jina kama wanavyoendaga wengine. Lakini alipofika pale akaambiwa, akapewa agizo, mtendakazi afanye kazi. Kazi aliyopewa ni ya kuunganisha watu na kuzimu, ndipo uhitaji wake utafanikishiwa kwa njia hii. So wewe ambaye hujakaa na Mungu vizuri, unakutana na mtumishi wa namna hiyo. Nitakuja kuielezea vizuri wakati mwingine, neema Mungu itatosha na nitawakumbusha. Lakini hapa nitoshee hapa. Kwa sababu wewe maisha yangu hayajakaa vizuri na Mungu, basi mimi nakuwa victim, naunganishwa na kuzimu kwa sababu ya kutokuwa sawa na Mungu, kwa kumpa yeye faida ya kule kuzimu kwa kila alichokuwa ameenda kuomba. Kwa hiyo wao wanakuwa na kazi moja, kwa sababu wataona kwa jicho la shetani, watatenda kwa mkono wa shetani, na kila kitu watakachofanya hakitakuwa kinamhusu Mungu. Lakini mimi kama nilikuwa nina shida, si ndio ninayepiga kelele na kumwambia Mungu nione, Mungu nione, lakini nikakutana nao, shida yangu itaisha. Lakini shida yangu kuisha, atakuwa amekutana na haja ya moyo wangu, ila sio kwa mkono wa Mungu. Katika kukutana na haja ya moyo wangu, hapo hapo nishaunganishwa na kuzimu, mimi nikiwa sina taarifa. Na nitakuwepo ndani ya kanisa, nitaabudu, lakini tayari nimeshakuwa connected kule. Hivi ndivyo ambavyo watu wengi sasa hivi ukiangalia tunasema sura ya kanisa imekaa vibaya. Imekaa vibaya kwa sababu watu wengi walioko ndani ya kanisa walishaunganishwa huko kwa njia hii ninayokuambia. Na ziko njia nyingi, hii ni njia mojawapo. So huyu mtu anapewa agano, yani anaingia agano, alafu anafanya hiyo kazi ya kuwaunganisha watu na ufalme wa shetani kwa kutumia miujiza, kwa kutumia unabii, kwa kutumia whatever hivyo atakavyofundisha na kadhalika, na uvuvio wowote utakaokuwa umetoka kule kuzimu kwa ajili yake. Kwa hiyo ili aweze kupokea na kutendewa kazi. Akipeleka au anapokuwa umeunganishwa kule, ni kwamba inatokea hapo naomba nisiende nitasema sana, nataka nifikie mwisho. Nilitaka tu kutoa maana tunaposema mtumishi wa shetani tunamaanisha nini. Kwa hiyo yeye atapokea, wewe utapokea haja ya moyo wako kutoka kwake, lakini kutoka kwenye mkono wa shetani, na yeye atapokea haja ya moyo wake kutoka kwa shetani alikokwenda kuomba. Kwa hiyo anakuwa amenufaisha ufalme ule na amepata haja ya moyo wake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo unaweza kuelewa kwa nini makanisa hayo yao huwa yanajaaga sana, kwa sababu